Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Niko hapa kuweza kuleta mwendelezo wa somo letu ambalo tumekuwa nalo tangu sehemu ya kwanza, ya pili hadi ya tatu. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kufuatilia somo hili, lakini pia kwa wale ambao bado ndiyo itakuwa mara ya kwanza katika chaneli hii, basi waweza kufuatilia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu ya somo hili ili uweze kuelewa ni nini ambacho tunaendelea kujifunza mahali hapa. Namshukuru Mungu sana ambaye anaendelea kuachilia maarifa ya neno lake, maana neno lake ni kweli na ni amina. Nami sina budi kukushukuru wewe pia ambaye unaendelea kufuatilia masomo haya. Yapo masomo mengine mengi ambayo yataendelea kuwepo katika chaneli hii kwa jinsi ambavyo Bwana atatupa neema, lakini natamani tuweze kumaliza kwanza somo hili, maana bado ni refu na bado hatujamaliza. Tutakuwa na sehemu ya 4 na ya 5 na ya 6 kwa jinsi ambavyo Bwana atatupa kibali. Hivyo kwa siku ya leo natamani tuweze kuendelea kujifunza pale ambapo tumeishia. Sehemu ya kwanza tuliangalia utangulizi wa somo hili, lakini sehemu ya pili tukaanza kuangalia njia za kuwatambua manabii au watumishi wa uongo. Tukaangalia njia mbili, na sehemu ya tatu tukamalizia njia tatu zilizobaki kati ya 5. Na hivyo leo ninatamani niweze kuendelea mahali hapa, lakini kabla sijaendelea basi nimshukuru Mungu. Takatifu, takatifu Mungu ishiye milele, tazama wakati huu ambao Bwana tuko mbele zako kwa ajili ya kuyasikia maneno yako. Achilia maarifa na neema na uweza na nguvu mahali hapa. Baba, fungua fikra zetu na fahamu zetu na masikio yetu ya ndani yakapate kuelewa kila ambacho utatufundisha mahali hapa. Nami kama chombo chako tu Bwana najikabidhi mikononi mwako, nikitamani ukaseme na watu wako, ukaponye fikra zao, na zaidi ya yote Bwana ukawaonyeshe kweli yako na kuwafunulia yale yaliyojificha katika ulimwengu wa roho. Asante Roho Mtakatifu, maana hutaniacha mwenyewe mahali hapa, bali Bwana utafundisha pamoja nami katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza somo ambalo linasema tofauti kati ya miujiza ya kutoka kwa Mungu na miujiza kutoka kwa Shetani. Tutakwenda kuangalia tunawezaje kutofautisha miujiza ambayo inatoka kwa Mungu au miujiza iliyofanywa na Mungu wa kweli, lakini pia miujiza iliyofanywa na Mungu wa uongo, yaani Shetani. Watu wengi wanapenda miujiza na ishara, lakini pasipo kujua ya kwamba hata Shetani mwenyewe anaweza kufanya miujiza, na mambo haya hayatambulikani na mtu aliye mwilini isipokuwa mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo kwa siku ya leo ninatamani tuweze kuendelea na somo hili kwa kutazama kipengele ambacho kinasema tofauti iliyopo kati ya miujiza ya kutoka kwa Mungu na miujiza ya Shetani. Tutawezaje kutofautisha kitu ambacho pengine ishara, miujiza, maajabu ambayo wengi hususan kizazi hiki ambacho Yesu Kristo mwenyewe alionya ya kwamba kitakuwa ni kizazi chenye kupenda ishara na miujiza, kitakimbia huku na huku kikitaka kuona ishara, kikitaka kuona miujiza. Sasa tunawezaje kutofautisha kati ya miujiza ambayo Mungu ametenda na Shetani ametenda pia? Mungu hata sasa anatenda miujiza na ajabu mbalimbali, maana hata kuishi tu ni muujiza wake tosha ambao tunao katika maisha yetu. Lakini hata Shetani pia anafanya miujiza, lakini lazima tuelewe ya kwamba kutenda kwa Shetani kunategemea kutenda kwa Mungu. Nikiwa namaanisha Shetani hawezi kutenda kitu ambacho ni cha kwake, isipokuwa anaiga kitu ambacho Mungu anatenda. Na ndio maana uwepo wa mpinga Kristo katika nyakati ambazo tunazingojea utakuja ukifuata nyayo za Yesu Kristo, nini alichofanya, na hata yeye atafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo Biblia imetofautisha kati ya miujiza ya kutoka kwa Mungu au kwa Shetani, na hivyo basi tuwe na uwezo wa kutazama kwa sehemu jinsi ambavyo maandiko yametufundisha na jinsi ambavyo miujiza ya kutoka kwa Mungu ilivyoweza kutendeka, lakini pia hata miujiza ya kutoka kwa Shetani kwa jinsi ilivyotendeka. Tuanze hivyo kwa kuyatazama maandiko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 24 na mstari wa 24, tuweze kuona ni kwa jinsi gani ambavyo Yesu aliweza kuzungumza hususan kwa nyakati hizi Na uwepo wa watu ambao watafanya ishara na miujiza mingi hata kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Neno la Bwana linazungumza katika Mathayo 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ni habari zile zile ambazo Yesu alikuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, ambapo wanafunzi wake walimuuliza ya kwamba Bwana, tuambie ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia. Na tunaona au tuliona katika masomo yaliyopita, hususan katika utangulizi, tukaona katika mstari wa 4 wa Mathayo 24, Yesu akaanza kusema ya kwamba, akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Ina maana jambo kubwa ambalo Yesu alilitahadharisha ni kwa habari ya udanganyifu ambao utatokea ulimwenguni kote. Ukiendelea mstari wa 5 hapa anazungumza kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Kwa hiyo sio wachache watakaodanganywa, isipokuwa ni wengi, na hayo tunayashuhudia katika kizazi hiki, yanatendeka na yanatokea. Lakini katika mstari wa 14 anasema kwa maana atatokea makristo wa uongo. Anapokuwa anazungumza kwa habari ya makristo wa uongo, tulitazama hata katika somo la sehemu ya kwanza ya utangulizi ya kwamba tafsiri ya neno Kristo ni mpakwa mafuta au masihi wa Mungu. Kwa hiyo anaposema watatokea makristo wa uongo, ina maana anamaanisha watatokea wapakwa mafuta wa uongo, na wao wakisema ya kwamba wamepakwa mafuta kufanya ishara na ajabu mbalimbali na Mungu aliye juu. Na maandiko yanaendelea anasema, na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ina maana watakapotokea hawa makristo wa uongo pamoja na manabii wa uongo, watakuwa wakitoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo utagundua ya kwamba ajabu hizi na ishara hizi ambazo watu hawa watakuwa wakizifanya zitakuwa na ajabu kiasi kwamba wengi watavutwa na kupotezwa, hata yamkini hata walio wateule, yaani hata wale ambao waliomwamini Yesu Kristo wataelekea kuvutwa na ishara hizi. Kwa hiyo Biblia inapokuwa inazungumza kwa habari ya uwepo wa makristo wa uongo, inamaanisha uwepo wa wapakwa mafuta wa uongo. Watakuwa wanatenda miujiza, wanatenda ishara mbalimbali na ajabu mbalimbali ambazo zitaelekea kuwavuta na kuwapotosha hata yamkini walio wateule. Fuatana nami katika somo hili ambalo tutakuwa tukiendelea nalo mahali hapa pia, na tutakuwa na uwezo wa kuangalia pia kwamba je, ni kipi kinachojenga imani ya mtu? Tuone miujiza ndipo tuamini ya kwamba Mungu anatenda, au maandiko yanasemaje kwa habari ya imani hii ambayo tumemwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai? Ni kipi ambacho kinajenga imani ya mtu? Je, ni miujiza au ni neno la Mungu ndilo linalojenga imani ya mtu? Hebu tuangalie mfano wa uwepo wa mtu mmoja katika kitabu cha Kutoka ambaye alimwakilisha shetani na tabia yake ya kupenda miujiza. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 7 na mstari wa 8 hadi wa 9 nasema, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako ibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Sote tunafahamu habari za kuitwa kwa Musa aliyelelewa kule Misri na akafanikiwa kuchaguliwa na Mungu kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Mungu alinena na Ibrahim akamwambia kwamba uzao wako utatumikia utumwani kwa takriban miaka 400 katika ile Mwanzo 15. Na ndipo tunaona unabii huu ulitimia ambapo wana wa Israeli walienda Misri baada ya utangulizi wa Yusufu, na wakaja watoto wa Yakobo pamoja na Yakobo mwenyewe kule Misri na wakaanzisha uzao wa Israeli. Kwa hiyo ilipofika wakati Mungu akakumbuka agano lile, takumbuka kwamba wana wa Israeli wametumika katika nchi ya Misri miaka 430, ndipo Mungu akakumbuka akafanya mpango wa kumleta Musa ili aweze kuwatoa wana wa Israeli. Kwa hiyo katika mikakati ambayo Mungu alikuwa akifanya kuwatoa wana wa Israeli, na ndipo akamwagiza Musa, maandiko yanasema Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza.
Kwa nini Mungu alimwambia Musa Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza? Ina maana Mungu alijua moja kwa moja ya kwamba Farao atahitaji kupata ishara na muujiza utakaothibitisha ya kwamba ni Mungu yupi aliyewatuma kina Musa. Ina maana ikiwa kama kina Musa wangelienda na maneno matupu, ina maana Farao angecheka na kudharau na kudhihaki. Kwa hiyo ndio maana Mungu akamwambia Musa ya kwamba mtakapofika kwa Farao, kitu cha kwanza atahitaji kuona ishara, atahitaji kuona muujiza. Farao alikuwa anamwabudu shetani, lazima tufahamu hivyo. Na hapa Farao ndiye anayetafuta miujiza kutoka kwa Musa. Kwa hiyo Farao alikuwa anamwabudu shetani, na hapa Farao ndiye anayetafuta miujiza. Farao alikuwa hatumiki na Mungu wa kweli. Ikumbukwe kwamba Farao ni cheo ambacho kilikuwa kinamwakilisha mtawala kule Misri, lakini tunaweza kufahamu ya kwamba ikiwa kama Farao ilikuwa ni cheo, ina maana mtawala yule alikuwa na jina, lakini kila aliyekuwa anaingia madarakani alikuwa anaitwa Farao. Kwa hiyo hapa tunaona utangulizi ni kwamba Farao ndiye aliyekuwa anatafuta miujiza. Na Farao alikuwa anatumika katika madhabahu ya shetani. Roho inayofanya watu watafute miujiza haitokani na Mungu. Farao ndiye aliyetamani miujiza, ndiye akasema hebu jifanyieni miujiza, na tunaona ni kweli, walipofika Farao akahitaji muujiza. Mtu yoyote au roho yoyote inayotanguliza muujiza, hiyo haitokani na Mungu, kwa sababu siku zote roho ya Mungu sio inayotafuta muujiza au kutanguliza muujiza. Fuatana na mimi utaelewa ya kwamba roho wa Mungu wa kweli hutanguliza nini? Je, ni muujiza au ni kipi ambacho hutangulia? Kwa hiyo roho yoyote ambayo inatanguliza miujiza, hiyo haitokani na Mungu. Tunathibitisha hili hata katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 12, Mathayo Mtakatifu ile sura ya 12 na mstari wa 38 hadi 39. Neno la Bwana linazungumza linasema, Mathayo 12:38 hadi 39, maandiko yanasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Hapo taona. Mafarisayo na waandishi wanataka kuona ishara, hawakutaka kuona kitu kingine isipokuwa ishara. Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara. Ina maana moja kwa moja hapa tunaelewa kwamba mtu yeyote anayetafuta ishara tofauti na kutafuta kwanza neno la Mungu, huyo ni mbaya, na hiyo sio roho ya Mungu inayotumika ndani yake. Na ndio maana hata Yesu anasema kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Ni maneno ya Yesu, anawajibu Mafarisayo na waandishi ambao walisema walitafuta ishara kutoka kwake, lakini Yesu anawaambia kwamba hamtapewa ishara ila ishara ya Yona. Tuelewe ya kwamba Yesu alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anasema ya kwamba hamtapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Tuendelee kusoma mstari wa 40, anasema kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adam atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Mstari huu unatusaidia kuweza kuelewa ya kwamba Yesu alimaanisha nini aliposema hakitapewa ishara nyingine isipokuwa ishara ya nabii Yona. Ikumbukwe ya kwamba Yona alitumwa kwenda kuionya Ninawi, kutangaza hukumu kwamba baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa, lakini tunaona Yona akakwepa, akakimbilia kwenda Tarshishi baada ya kwenda Ninawi. Lakini kitu kilichotokea ni kwamba Yona alijikuta akiwa katika tumbo la samaki ndani ya siku tatu. Sasa kuwepo ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku tatu ilikuwa inaonyesha ishara ya kwamba hata mwana wa Adam, yaani Yesu Kristo, atakuwepo katika moyo wa nchi, yaani atakufa na baada ya siku tatu atafufuka. Kwa hiyo ndiyo ishara ambayo Yesu Kristo alisema hamtapewa ishara. Maandiko yanasema kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala kitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Yaani hapa alikuwa anazungumza sasa ya kwamba na yeye atakufa na baada ya siku tatu atafufuka, na hiyo ndiyo ishara ambayo walikuwa wanapewa. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nilitamani uweze kukiona hapa ni kwamba hawa waandishi na Mafarisayo ndio ambao walikuwa wanatafuta ishara. Walikuwa wanatafuta ishara. Kwa hiyo roho hii ya kutafuta ishara haitokani na Mungu. Na siku zote Mungu, tukisoma katika maandiko matakatifu, hakuna sehemu ambapo muujiza au neno la Mungu halikutangulizwa alafu muujiza ukatangulizwa. Yaani muujiza ulipewa kipaumbele kuliko neno la Mungu. Fuatilia vizuri maandiko, utaona ya kwamba neno la Mungu ndilo lililokuwa linatangulia, linapewa kipaumbele kuliko muujiza. Utasoma pia kitabu cha Mathayo hii 16 na mstari wa kwanza na wa 4. Neno la Bwana linazungumza, linasema, wakamjia Mafarisayo na Masadukayo wakamjaribu, na maana walimjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, naomba nisome ule mstari wa 4, kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Kwa hiyo waandishi na Mafarisayo walimfuata mara kadhaa, wanamjaribu, wanataka kuona ishara. Kwa hiyo ukishaona watu wanatafuta ishara badala ya neno, jua wazi hilo halitokani na Mungu, bali ni shetani. Ukishaona watu wanahitaji muujiza badala ya kutafuta neno, kutafuta kujengwa katika neno, wanatafuta ishara na maajabu na miujiza, kama Farao, jinsi ambavyo Musa alipeleka ujumbe ya kwamba awachie wana wa Israeli, lakini Farao akatamani kwanza kuona ishara na muujiza. Tumesema hapo awali ya kwamba Farao hakuwa anatumika na Mungu wa kweli, isipokuwa tunaweza tukasema alikuwa anatumika na madhabahu ya shetani. Kwa hiyo tunasema ya kwamba roho yoyote inayotanguliza muujiza badala ya neno la Mungu, hiyo haitumiki na Mungu wa kweli, bali ni roho ya shetani. Kwa hiyo ukishaona watu wanatafuta ishara badala ya neno, jua wazi hilo halitokani na Mungu, bali shetani. Roho Mtakatifu wakati wote atakuongoza kwenye kweli ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kweli. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 16:13, Yesu anazungumza ya kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kweli kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, bali atanena yale atakayoyasikia na kupewa kuyasema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kweli, na siku zote Roho Mtakatifu ndiye neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kumwongoza mtu katika uongo, bali humwongoza mtu katika kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wakati wote atakuongoza kwenye kweli. Na kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Lakini shetani anatumia vitu kudanganya watu, kwa sababu anajua watu wana mahitaji. Mwanadamu wakati wote ana mahitaji, na siku zote shetani huangalia uhitaji wa mtu, na siku zote shetani anatumia vitu kudanganya watu, kwa sababu anajua watu wana mahitaji. Shetani anafanya mazingaombo ya muda tu ambayo nia yake ni kudanganya na kuteka halaiki kubwa ya watu. Sisi hatukuumbwa kwa ajili ya jehanamu, bali jehanamu ipo kwa ajili ya shetani. Lakini kutokana na jinsi ambavyo shetani anamvuta mwanadamu kwa kutumia vitu na masumbufu ya dunia na kupenda ulimwengu, ndio maana unaona hata sasa mwanadamu anamfuata shetani, lakini si mpango wa Mungu mwanadamu aweze kuangamia jehanamu ya moto. Kwa hiyo shetani anatumia vitu kudanganya watu kwa sababu anajua watu wana mahitaji. Hivyo kuwa mwangalifu sana unapokuwa na changamoto, ni wapi unaenda kutafuta msaada. Yafaa ukawa mwangalifu sana unapokuwa na mahitaji, ni wapi unapoenda kutafuta msaada. Mwanadamu anapokuwa na mahitaji hukimbilia mahali popote ili mradi tu apate msaada, na ndio maana unakuta wengi wamejungamanisha na madhabahu zingine kwa sababu ya uhitaji waliokuwa nao. Unafaa sana kuchukua tahadhari unapokuwa na uhitaji, ni wapi ambapo unaenda kuhitaji msaada. Maana kwa jinsi hii unaweza ukakuta ya kwamba umeenda kuchukua msaada au kupata msaada kwa mtu ambaye ulidhani ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe hatumiki na Mungu wa kweli. Hili tunalitazama katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na mstari wa 9 hadi wa 10. Tumesoma andiko hili kwa sehemu, Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Bwana linasema, na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Hapa tunamwona mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Simoni mchawi, ambaye alifanya miujiza akiwashangaza taifa lote la Wasamaria, na huyu mtu alikuwa anasema yeye ni mtu mkubwa. Mstari wa 10 unazungumza kitu kikubwa hapo, unasema wote wakamsikiliza. Ina maana tunapozungumza kumsikiliza, walimsikiliza, wakamwelewa, wakamwamini. Wakasema ya kwamba mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Mstari wa 11 anasema wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Watu hawa walikuwa wajui ya kwamba Simoni alikuwa anatumia uchawi, ndio maana walimsikiliza wakamwamini mpaka wakakiri, wakasema ya kwamba mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Yaani mtu huyu hakika anatumika na Mungu wa kweli aliye juu. Kwa hiyo watu walidhani Simoni anatumia nguvu za Mungu, kumbe anatumia uchawi. Simoni hakutangaza kwa hao watu na kuambia ya kwamba anatumia uchawi. Hakutangaza, alinyamaza. Na ndivyo ilivyo hata kwa manabii wa uongo, watumishi wa uongo wanaotumika katika madhabahu nyingine. Hautosikia wakikutangazia ya kwamba wao wanatumia uchawi, wanatumia uganga, wanatumika na kuzimu. Hautasikia wakisema hivyo, bali wataendelea kujisafisha kwa kuzungumza maneno mazuri ya kukuvuta na kukuita ili uweze kupokea ushawishi kwao ya kwamba udhani wanatumika na Mungu wa kweli, lakini kumbe wanatumika na nguvu nyingine za giza. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Simoni. Simoni hakujitangaza kusema ya kwamba jamani, mimi ninatumika na uchawi, kwa hiyo yeyote atakayekuja kwangu aelewe hivyo. Ndivyo usitarajie hata kwa manabii na watumishi wa uongo. Manabii wa uongo na watumishi wa uongo hawana alama usoni ya kwamba unaweza ukatazama ukawatambua. Na ndivyo maandiko yanatutahadharisha katika Mathayo 7:15 ya kwamba wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo kuvaa kwao mavazi ya kondoo kunamsababisha mwanadamu wa kawaida asiye na Mungu ndani yake asiweze kumtambua kwa haraka. Anadhani ya kwamba yeye ni kondoo kweli, lakini kumbe ni mbwa mwitu mkali ambaye nia yake ni kumwangamiza na kuiangamiza roho yake. Shetani siku zote hajawahi mwazia mtu mema, siku zote humwazia mabaya, na mara zote mambo ya shetani yanaonekana mema mbele za watu, lakini mwisho wa siku mwisho wake unakuwa ni mbaya. Kwa hiyo usitegemee Makristo au manabii wa uongo kukuambia ya kwamba wanatumia uchawi, lakini maandiko yametufundisha na kutuelekeza wazi ya kwamba tutawatambua kwa matunda yao. Mathayo 7:16. Nimezungumza sana kwa urefu katika vipengele na vipindi vilivyopita, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ni kwa jinsi gani tunavyoweza kuwatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo hatuwezi tu kutazama kwa sababu wanafanya ishara na miujiza, kwa sababu wanatumia jina la Yesu, kwa sababu wanafanya hivi na ikawa basi tuseme ya kwamba wanatumika na Mungu wa kweli, isipokuwa tunatakiwa kupima wanachokifanya na kuwatambua kwa matunda yao. Tunawatazama kwa matunda yao, ndipo tuna uwezo wa kuwajua. Lakini tunaweza kufahamu ya kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Neno la Bwana limezungumza hivyo katika Wakorintho wa pili ile sura ya 4, Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 4, neno la Bwana linazungumza linasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Shetani ni mungu wa dunia hii, na ndivyo maandiko yanavyotuambia hapa ya kwamba ambao ndani yao mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii ambaye ni nani? Shetani. Shetani ni mungu wa dunia hii. Sasa tunaweza tukajiuliza ya kwamba je, mtu anapokuwa anafanya ishara na kumtaja Mungu, utajuaje kama anamaanisha Mungu katika Kristo au Mungu wa dunia hii? Kwa sababu shetani naye ni Mungu, na ndio maana ninatoa tahadhari sana kwa mtu yeyote kusikia tu eti kwa sababu anamtaja Mungu, anamtaja Bwana, anamtaja Yesu na kuweza kujua ya kwamba huyu mtu anatumika na Mungu wa kweli. Hebu angalia hata wasanii wa dunia ambao hawajaokoka na hawamjui Mungu wanamtaja Mungu katika nyimbo zao. Tunaona na kumtaja Mungu tu katika nyimbo zao kunasababisha watu wengi waweze kuwapenda na kusikiliza nyimbo zao. Tunaona hata nyimbo nyingine zinapigwa katika madhabahu ambayo Mtu fulani au nabii fulani anasema anatumika na Mungu. Unawezaje kuwa ushirika na giza? Mtu huyu hajaokoka, hajamwamini Yesu, eti kwa sababu ameimba wimbo na ndani yake una maneno mazuri ya kumtaja Mungu. Sasa tuseme huyu mtu anatumika na Mungu wa kweli, na hivyo sasa hadi nyimbo hiyo inapigwa katika madhabahu? Hapana, lazima tuelewe ya kwamba hapo hakuna Mungu wa kweli. Kwa hiyo mtu kumtaja Mungu wa kweli katika nyimbo au katika mahubiri yake au anapofanya ishara na miujiza akimtaja Mungu au Bwana, haitupi sababu ya kusema ya kwamba mtu huyu anatumika na Mungu wa kweli, kwa sababu wakati mwingine anaweza akataja hivyo, lakini kumbe si Mungu wa kweli anayemaanisha, kwa sababu hata shetani ni mungu wa dunia hii. Kusema tu Bwana katika nyimbo yako haimaanishi kwamba umemtaja Bwana Mungu. Wakati mwingine je, ikiwa kama unamaanisha kwamba ni Bwana wako tofauti na Bwana ambaye sisi tunamfahamu. Kwa hiyo yafaa kuchukua tahadhari, na siku zote shetani huogopa kulitaja jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina la Yesu Kristo ni jina ambalo limefungiwa mamlaka yote. Tunapolitaja jina la Yesu, hakika hakuna giza wala mapepo hayasimami, na jina la Yesu linafanya kazi kama likitajwa na mtu sahihi, sehemu sahihi, katika mazingira sahihi. Na ndio maana fuatilia, unaweza ukakuta waimbaji wengi katika nyimbo zao wanataja Mungu, wanataja Bwana, wanaogopa kulitaja jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajakamilishwa na jina hilo ndani yao. Kwa hiyo angalia matunda yake, matunda ya mtu ambaye anafanya miujiza huku analitaja jina la Mungu, wakati hapo hujui ya kwamba anamaanisha Mungu yupi. Je, kama anamaanisha Mungu wa dunia hii, yaani shetani ambaye ni baba wa uovu? Kwa hiyo lazima uangalie matunda yake. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtumishi kutumia jina la Yesu lakini asiwe anamzungumzia Yesu mwana wa Mungu. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa mtumishi kutumia jina la Yesu lakini asiwe anamzungumzia Yesu mwana wa Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 na mstari wa 8 tunaona habari za mtu mmoja hapa. Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 8, maandiko yanazungumza tukianza na mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Hapa alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa anajiita, na maandiko yamemthibitisha alikuwa ni mchawi, nabii wa uongo, na tena ni Myahudi, jina lake alikuwa anaitwa Bar-Yesu. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ameiweka Yesu mbele yake, na maana tunaweza tukasema kwamba huyu mtu alikuwa anajiita Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, yani yule Bar-Yesu, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Huyu alikuwa ni nabii wa uongo, alikuwa anajiita Bar-Yesu, kama tunavyoona ya kwamba kuna watu huko Kenya, Yesu wa Tongaleni anajiita ya kwamba yeye ni Yesu, na huyu pia alikuwa anajiita Yesu, anajiita Bar-Yesu, na maandiko yanasema alikuwa ni mchawi, ni nabii wa uongo. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtumishi kutumia jina la Yesu lakini asiwe anamzungumzia Yesu mwana wa Mungu. Usiwe mwepesi wa kumwamini mtumishi haraka kwa sababu unasikia tu analitaja jina la Yesu au anatumia jina la Mungu au anahubiri kwa kutumia Biblia, maana hata shetani anafanya hivyo. Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza ya kwamba yafaa tukazijaribu hizo roho. Tutazijaribuje hizo roho? Kwa kutumia neno la Mungu, lakini pia kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linazungumza katika Warumi sura ya 8 ya kwamba kwa maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Unaweza ukawa na sari, unaweza ukawa unaenda kanisani, lakini Roho wa Mungu hajafanya makao ndani yako. Na unaweza ukawa unadhani ya kwamba unaongozwa na Roho wa Mungu, lakini kumbe unaongozwa na roho mwingine tofauti na Roho Mtakatifu ambaye maandiko yanatuhitaji kuwa naye. Kwa hiyo tutawatambua kwa neno la Mungu. Tulisome sana neno la Mungu.
Na tulielewe na tujue ni jinsi gani tunavyoweza kuwapima hawa watu kupitia neno la Mungu. Kumbuka ya kwamba ikiwa kama hauna neno la Mungu ndani yako, si rahisi sana kuweza kuzijaribu hizo roho, kwa sababu hautaelewa jinsi gani ambavyo neno la Mungu limezungumza kwa habari ya kile kitu ambacho mtu yule anakifanya. Watu hawa manabii au watumishi wa uongo wanatumia neno kufundisha, wanamtaja Yesu katika madhabahu zao. Miujiza wanayoifanya utafikiri ya kwamba inatokana na Mungu, lakini kumbe ni madhabahu nyingine. Kwa hiyo yafaa tukaelewa maandiko yaweze kutusaidia na tuweze kuyaelewa. Tuwe na Roho Mtakatifu ndani yetu atakayetusaidia tuingie katika maombi kabla haujasema ya kwamba mtumishi yule ni nabii wa uongo au mtumishi yule hatumiki na Mungu wa kweli. Basi uwe na uhakika ya kwamba kabisa umempima kwa neno, lakini umeingia katika maombi na kumwomba Bwana na Bwana amekufunulia. Ukimwomba Bwana atakufunulia, atakuonyesha ya kwamba huyu ninamtambua, huyu simjui, huyu anatumika kwa faida la tumbo lake, na huyu anatumika katika kujenga mwili wa Kristo. Mungu akubariki sana kwa siku ya leo. Nilitamani tu tuwe na kipindi hiki kifupi cha kutazama tofauti kati ya miujiza ya Mungu na miujiza ya shetani. Miujiza ya Mungu siku zote hufuata neno, na kipindi kijacho ambacho tutakwenda kuangalia sehemu ya 5, tutaangalia je, imani ya mtu hujengwa kwa miujiza au kwa neno. Tutaendelea pia kuangalia kwamba ni kwa jinsi gani tunaweza kutofautisha kati ya miujiza ya kutoka kwa Mungu au kwa shetani kwa mawanda mapana. Lakini siku ya leo kitu kikubwa cha kufahamu au cha kutoka nacho mahali hapa ni kwamba shetani siku zote hutanguliza miujiza kuliko neno. Anatanguliza miujiza kama Farao na roho yake ilivyokuwa. Alitamani kwanza kuona ishara. Mafarisayo na waandishi wanamfuata Yesu, wanatamani kwanza kuona ishara. Hawahitaji neno, hawajaliamini neno ambalo Yesu alileta. Wao wanahitaji kuona ishara na miujiza kwanza. Roho yoyote ambayo inatafuta miujiza pasipo kutafuta kujengwa katika msingi wa neno la Mungu, hiyo haitumiki na Mungu wa kweli. Madhabahu yoyote ambayo inatanguliza miujiza kuliko kutanguliza neno la Mungu na watu wakajengwa katika kulifahamu neno la Mungu na kumjua Yesu Kristo na kufundishwa kwa habari ya ufalme wa Mungu na kufundishwa kwa habari ya kumtegemea Mungu, hiyo madhabahu haitumiki na Mungu wa kweli. Mtumishi yeyote aliyeijenga huduma yake na karama yake katika miujiza kuliko kuijenga katika neno la kweli la Mungu aliye juu, huyo mtumishi hatumiki na Mungu wa kweli. Kwa hivyo hebu angalia madhabahu unapoabudu, je, kuna neno la kutosha la kukujenga au asubuhi hadi jioni ni kusikia tu ishara na miujiza na shuhuda ya kwamba huyu alitendewa hiki, huyu amefanyiwa hiki, huyu amefanyiwa hiki? Lazima tuwajenge watu katika neno la Mungu, maana matokeo chanya ya wokovu wetu ni neno la Mungu na kulishika. Itakuwaje basi kama tukitendewa miujiza tukaipata, halafu bado hakuna neno la Mungu ndani yetu? Wana wa Israeli waliishi miaka 40 jangwani kwa miujiza, lakini bado hawakumwamini Mungu. Bado walikuwa ni watu wa malalamiko. Tutatazama hayo katika somo linalofuata. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia masomo haya katika channel hii na Bwana atakubariki. Ninakushukuru Bwana kwa neno lako fupi ambalo umetupa kwa siku ya leo mahali hapa. Yesu, endelea kutujenga katika neno lako na utukufu wa jina lako kaendelee kudhihirika. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana utaendelea kuachilia maarifa yako na nguvu zako mahali hapa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea Baba kumjenga msikilizaji na mfuatiliaji wa somo hili na chaneli hii. E Bwana, mpe nguvu ya kujengwa katika neno lako na chakula chake ikawe ni kuyafanya mapenzi yako na neno lako. Asante Roho Mtakatifu, maana utakwenda kutufundisha Bwana hata zaidi na zaidi ya vile ambavyo tunaendelea kujifunza, katika jina lako Yesu Kristo, amen.